Siku moja tu baada ya mahakama ya rufaa kuamuru kuwa shamba la ekari 25,000 lililokuwa likizozaniwa na takriban maskwota 1,000 na familia ya mbunge wa zamani Mark Too, hali ya sintofahamu imezuka katika shamba hilo lililoko Eldoret. Hii ni baada ya maskwota hao kuzuiwa kuingia katika shamba hilo mapema leo na maafisa wa polisi waliosema kuwa hawana agizo la kuwakabili kurejea hapo. Mwanahabari wetu David Muthoka anatufungulia taarifa hizi.
Asubuhi na mapema katika shamba hili la ekari 25,000 lililoko mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, mamia ya maskwota ambao kwa zaidi ya miaka 10 walikuwa wamefungiwa nje ya shamba hili wanalosema ni lao, waliwasili tayari kuanza maisha upya hapa. Hatua yao ikijiri saa chache tu baada ya mahakama ya rufaa mjini Kisumu kuamuru kuwa shamba lenyewe ni lao wala sio la familia ya mbunge wa zamani marehemu Mark Too, ambayo imedai kumiliki sehemu ya shamba hilo. Ila muda si muda kizaazaa kilizuka na furaha ya maskwota hao kukatizwa wakati polisi wa kukabiliana na ghasia walipowasili hapa kuhakikisha kuwa hamna anayeingia.
Our aim here is to protect the property, either it belongs to the plaintiff or the applicant or whoever. Our aim here is to protect property and ensure that there is peace.
Maskwota hao hata hivyo walitofautiana na vikosi hivyo vya kiusalama wakisema hawatakandamizwa na yeyote kuondoka.
What we don't get is, why would the police be involved in a land matter of this nature? Why would someone call in police after losing in the courts of law?
There are three appeals that were filed in the Court of Appeal. The three appeals were consolidated, they were heard, and a decision was rendered yesterday dismissing the said three appeals.
Kulingana nao, shamba hilo ni haki yao, kwani familia zao ziliishi hapa zamani kabla ya kuondolewa na shamba hilo kugeuzwa kuwa eneo la ukulima.
We need to take up our land, and we have already taken from the gate up to everywhere. We are okay. We are peaceful. We have taken over the land.
Wakisisitiza kutoondoka, maskwota hao wametaka familia ya Too kuelekea katika mahakama ya upeo endapo haijaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa. Kabla ya uamuzi wa jana, mahakama ya ardhi Eldoret vilevile ilikuwa imewapa maskwota hao umiliki wa sehemu kubwa ya shamba hilo linalozozaniwa. Sehemu chache, takriban ekari 66, ilikuwa imepatiwa familia ya Too, ila mahakama ya rufaa jana ilipeana shamba lote kwa maskwota, ikimlimbikizia mwenda zake Too lawama ya kunyakua shamba hilo. David Muthoka, KTN News.
Serikali imo mbioni kuhakikisha kuwa inapambana na utovu wa